Okay, kwa majina naitwa Mellen. Ni mimi mmeona nikidhulumiwa kwa ile video tulienda matanga ya mwenye alikuwa mzee wangu wa kitambo. Okay, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 3, nilikuwa kazi, nikapigiwa simu. Bwanangu amepata accident na wamama wa soko. So nikamwambia sijajua hiyo kitu. Akaniambia amepata accident, tunasikia amepata accident place inaitwa Mutagara na ameaga. That night sikulala, nilikuwa na my colleague huko place inaitwa Naisoya, nikaenda nikawaamsha, nikawaambia sikia kitu yenye ninaambiwa, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Nilijaribu kupigia familia yao, sisters in law, but hawakuchukua simu hata. Kujaribu kupigia mother in law hakuchukua simu. Kila mtu kwa boma mwenye ninajua, hakuna mtu mwenye alichukua simu yangu. Nikaamkia Narok tarehe 6, nikakuja Narok kuongojea hata kuna mwenye ataweza niambia kuna kitu imehappen kwa hiyo juu nilikuwa napiga simu haichukuliwi. Nikakuja mpaka Narok tukakaa na wazazi wangu. Maneno ikaenea kote ukweli kuwa ameaga. Kukuja kwa wazazi ndio hiyo tarehe 7 sasa mchana ndio mama ananipigia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nimetoka kazi, nimesikia hivi na hivi na hivi. Wakaniambia, nikamwambia kwa nini nilikuwa napiga simu hamchukui? Akasema maajabu yenye ilifanyika, we kuja ungekuwa saizi kwa barabara na watoto unakuja. Nikamwambia nimelia mchana mzima, nimechoka, wacha nikuje tarehe 8 sasa yenye ni Friday. Nilipoteremka Kisii juu niliteremka peke yangu na mama. Akaanza kuniambia umekuja peke yako kama nani? Nataka wajukuu wangu, nataka wajukuu wangu. Nasikia wajukuu wangu utaweza wapeleka kwa watu wengine, mi nataka wajukuu wangu. Nikamwambia mama, mimi nimekuja kujua what happens. Watoto walikuwa shule, hata sijawatoa shule, ndio niwalete, nitawaleta tu. Okay, maisha yangu na bwana mwenye alikuwa amenioa sijaikaa naye kwa amani. Tangu alinioa, hii ni mwaka wa 9 tunaelekea wa 10. Hata mtoto wa kwanza kumzaa, nilimzaa hakuwahi muona mpaka miaka 2 kaisha ndio alikuja akamuona. Wazazi wangu wamenishikilia sana kwa maisha yangu yote. Sasa mama, venye nilifika Kisii nikataka kujua ni nini imemuua bwanangu mwenye alikuwa bwanangu. Nikaambiwa ni gari yake yenye alikuwa naye, ni road accident imehappen, na hiyo pikipiki yake the same same ndio imemkanyaga kichwa. Sasa nikataka kukaa chini kuulizia how comes gari kama amepata accident na gari yake, how comes pikipiki yake the same pikipiki ndio inamkanyaga kichwa. Nikaambiwa usianze kuuliza maswali mingi wewe. Mother ndio peke yake, tukaenda na baba kuulizia hiyo maneno. Mother in law akaniambia peke yake, unauliza unataka mtoto wangu akae mochari ama unataka unipeleke nikae huko na yeye? Unauliza hii maneno yote, ikisha happen ime happen. Gari unajua ikuwa ya halali. Nikataka kuulizia wapi vijana wenye walikuwa naye juu nilikuwa nasikia mmoja alikuwa kwa gari ndani na wengine walikuwa kwa pikipiki wawili. Nikaambiwa usitake kujua, wacha tuanze program. Hiyo kitu ilikuwa imeniuma sana. How comes huyu mjamaa alikufa aje, aliuawa aje, what happens? Wengine wananiambia alikuwa ina high speed, gari ikaroll ikamtupa kwa barabara, ndio hiyo pikipiki yake bado ilikuwa inamfuata kwa nyuma ikamkanyaga. Nikauliza mother-in-law, kwa nini hamjaripoti kitu kwa police station ndio at least maaskari wafuatilie what happened kwa ground? Wakaniambia hapana, hakuna venye police station wataweza fuatilia, gari lishatolewa kwa the scene na tumepeleka mwili mochari, hakuna vitu ya kufuatilia. Tukianza kufuatilia hata gari tutaipoteza. Nikamwambia mnalilia gari na uhai ya mtu yenye amesha kufa, gari tu peke yake peke yake. Wakaniambia hapana, hiyo vitu tukianza kufuatilia italeta maneno mingi. Nikauliza wapi hao vijana wenye walisema walimkanyaga? Sikutaka kuonyeshwa. Nikaambiwa wewe unataka kujifanya mwerefu hapa, unataka kuchunguza nini? Nikanyamaza, nikarudi Narok. Komiti ya Narok juu venye alikuanga hatukuishi naye vizuri, alikuwa na wanawake wengi. Kuna mwenye wamezalia karibu watatu wenye najua Narok. Sasa Narok mafurutano ikakuwa wanaanza kusema tutaenda kwa mke mgani mwenye tunajua. Kuna wamama wa soko wanasema maombolezi ifanyike kwake, na wengine wanasema ni kwa Mellen, wengine wakasema nani ameitwa Kisii. Ikakuwa ni mimi nimeitwa Kisii. Maombolezi ikafanyika kwangu penye tulikuwa tunaishi naye kwa plot. Maombolezi ikafanyika, but haikuwa maombolezi mzuri juu watu hawakuwa wanakuja, juu kuna wale walikuwa kwa ile side nyingine na wengine wako side yangu. Nikateremka Kisii tena juu sikuridhika. Nikamwambia mami, kitu hii ya accident yenye unaniambia, heri turipoti kwa polisi.
Polisi wachunguze, wacha kusema gari, gari ni nini, gari ni nini na uhai ya mtoto wako mwenye amekufa, mwenye hatujui what happened. Hata kaa tukuwa tunaongeleshana naye, ni baba wa watoto wangu na watoto walikuwa wanapenda babake sana. Tuende turipoti tu kwa polisi, afanye nini? Wajue, waanze kuzunguka na wajue ni nini ili happen, wataweza ulizia watu from venye alikuwa na kila kitu. Nikakatazwa kabisa. Okay, kwa hiyo nyumba yenye tulijenga naye, nilikuwa nasikia naye alikuwa ame move on, ameoa. Na mimi nilikuwa nime move on juu alikuja akachukua nguo zake zote kila kitu, mpaka akaniandikia text niko nazo, we oleka. Mimi nimeoa juu naona tumesumbuana nawe miaka mingi. Na after all that, mother-in-law anajua kwa nini alinilipia mahari. Okay, nafanya hospitali, kuna vitu ilifanya mingi yenye siwezi ongea kwa social media. Nikaenda kuelezea mamake, kijana wako ako hivi na hivi na hivi. Akashtuka sana, akaniambia kijana wangu ako hivyo. Nikamwambia na tutaendelea tuna maisha. Akaniambia, nikamwambia nimeamua tu juu ninampenda, wacha tu tukae naye. Kijana akaanza kuniambia atajinyonga. Kwa nini amekuwa hivyo atajinyonga? Nikampembeleza nikamwambia tutazaa tu mtoto mwingine. Ndio nilianza kuvumilia, nikameza dawa zangu vizuri mpaka tukafanya nini, tukazaa mtoto wa pili huyu. Na mamake alikuwa anajua hali yake venye alikuwa. Mama akasema kama uko hivyo mtoto wangu, kama ilikuwa hivyo kijana wangu ako hivyo, mimi mwenyewe nitakulipia mahari, watoto ni washike. Hata kama wewe hutaikuwa na huyu mtoto wangu, wacha tuweke sakukia ikuje ikue iko. Nikamwambia ni sawa. Ndio that time tu 2023 ndio December ndio akaita wazazi wangu, akalipa hizo ng'ombe mbili na 50K akapea baba. Tukarudi hivyo. From hata venye alilipa mahari, alikuja akaondoka kabisa mwaka yote. Last year hatukuwa ishi na yeye kwa nyumba moja. Nimekomboa nyumba, mimi ndio najilipia nyumba kila kitu. Anakuja tu nyumbani juu huwa ndio naacha watoto hapa nyumbani, anawachukua town, anarudi anaenda. Mostly hatukuwa ishi naye. December ndio anakuja tu anachukua watoto nyumbani, anakaa nao hata bila mimi, anawarudisha, anaenda tena. So hatujai kaa naye kama bibi na bwana kwa nyumba moja kuelewana vitu mingi. Hatujawahi kabisa kabisa kabisa. Sasa imefikia ameaga, wazazi sijui waliona nini. Nikaambia wazazi, kenye kime happen kime happen. Mama uliniambianga utashikilia watoto. Mimi Onyinge sikuwa mchukia. I think ni yeye alikuwa ananichukia na sijui ni kwa nini. Na nilimpenda na roho yangu yote. Watoto nitakupatia. Akaniambia leta watoto wazike babake. Nikamwambia ni sawa. Nikafika Kisii kwa ile nyumba yenye tulikuwa tumejenga naye, imefungwa kila mahali. Nikaambia mama, nikawaambia wapi funguo za huko chini, hakuna mwenye ananijibu, akina Oginda wote hakuna mwenye ananijibu, nyumba zimefungwa zote. Tukaenda kwa ile nyumba ya kwanza yenye alianzaka kujenga ya kwanza. Kujenga hiyo nyumba ya kwanza nikaambiwa hapa ndio atazikwa, hatazikwa kwa barabara. Nikaamini kweli huko ni kwa barabara, hizi haizi ziko huko kwa barabara chini. Sasa tukaenda Thursday kutoa mwili kwa mochari. Watoto wote nimewateremsha, hata na mimi ndio nilienda Nyamira nikanunua jeneza na mango zake, tukanunua nguo apelekewe kesho avalishwe ndio tulete mwili. Ilifika siku ya Thursday mpaka saa 10 sijaenda mochari kutoa mwili. Sijui ni nini ilikuwa inaendelea. Tumeachwa na madhelio nyumbani na watoto wao wote na hatujaenda mochari. Venye nilifika mochari nilikuta ameshafanyiwa kila kitu, naambiwa tu ingia, ingia kwa gari, ingia kwa gari. Nikaingia tukaleta mwili. Mwenye tulikuwa naye kwa gari akaniambia, unajua umepangiwa? Nikamwambia nimepangiwa nini? Unanyang'anywa hii nyumba. Sema si mlijenga naye, tunajua sisi wote mlijenga naye hii nyumba. Sema mwili ingishwe kwa hii nyumba tu hata kama ni 20 minutes ndio umpeleke huko juu. Nikaenda nikaambia father in law, alikuwa amesimama kwa gate na wase fulani. Father in law, tulijenga na huyu kijana hii nyumba bwanangu, acha ingishwe hata kidogo tu. Ndio nini? Ndio tubebe mwili kwenda huko juu. Alirudi akasema, nikamwambia kama ufanyi hivyo ninarudi Narok na watoto wangu. Akaenda chief akapigiwa, nimeleta kisirani, wakasema nimetusi huyo mzee na sikumtusi kitu yoyote. Wakaniwekea makosa hapa, kuna sheria.
Sio wewe unakuja kutuambia sheria. Umetusumbua kuanzia siku ya kwanza ukitaka kusema. Kwa nini kifo chake unataka kujua ya nini? Kila kitu unataka kuchunguza, unataka kujifanya ni wewe umesoma hapa. Hata na sisi kwa hii boma tuko na wenye wamesoma na kila kitu. Usianze kutusumbua saa hizi. Sasa si nikakaa tu nikasema mwili jawekwa huko chini, na nimeambiwa kweli nitanyang'anywa ile nyumba, na alikuwa anasemanga hata marehemu akufa, hata kaa siku yenye sitakuwa kijana wangu atatairia kwa hii nyumba. Nikamwambia kwa nini
Wah, guys, hiyo ni mambo ya ndoa, mambo ya ndoa guys. So guys, don't forget to subscribe, share, comment and like my videos guys. Msijali nasinzia. Niliamka saa 10 kwenda kufanya kazi. Guys, lazima tutafute. Lazima tupigane na hii economy ya Kenya. Don't forget to subscribe. Make sure umesubscribe, eh? Ume turn on the notification so that nikipost a new video you be the first one to be notified. Bye.